Aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Ukraine, Kurt Volker, anatarajiwa kutoa ushahidi mbele ya kamati tatu za baraza la wawakilishi kuhusiana na mchango wake katika ushirikiano kati ya Rais Donald Trump na serikali ya Ukraine. Wabunge wanataka kujua iwapo Volker anajua chochote kuhusiana na malalamishi ya mtu siri aliyeripoti kwamba Trump alitafuta msaada wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuchafua sifa ya mpinzani wake wa kisiasa Joe Biden anayetafuta tiketi ya chama cha Democrat katika uchaguzi wa mwaka ujao 2022 pamoja na mwanawe wa kiume Hunter. Volker anatarajiwa kuhojiwa na kamati za ujasusi, uangalizi na mageuzi pamoja na kamati za mambo ya nje katika kikao cha faragha zitakazomchunguza Trump kwa lengo la kumfungulia mashtaka. Rais Donald Trump anaendelea kushambulia Wademokrat pamoja na mtu aliyetoa habari ya Trump kushirikiana na Ukraine kuchafua sifa ya Joe Biden, akidai kwamba wamefanya kosa la uhaini. Wademokrat wanataka maafisa wa White House kufika mbele ya kamati za bunge kwa mahojiano, wakitaka kupewa nakala ya maandishi ya mawasiliano ya simu kati ya Rais Trump na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kikao na Rais wa Finland Sauli Niinisto, Trump amedai kwamba wanaomchunguza wanafuata habari za uongo na mtu aliyewapa habari hizo sio mwaminifu. Trump anasisitiza kwamba ni lazima mtu aliyetoa habari hizo ajulikane, akisema mtu huyo ni mpelelezi.